Karibu tena Afrika Huru, sehemu tunayokusogezea simulizi za kweli zinazogusa maisha na nyoyo za wengi. Katika makala ya leo, tunamzungumzia mmoja wa wasanii wakubwa waliowahi kung'ara kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania, Steven Charles Kanumba, maarufu kama Kanumba The Great. Alikuwa ni msanii aliyeacha alama kubwa katika historia ya filamu Afrika Mashariki, lakini nyuma ya ucheshi na umaarufu kulikuwa na maisha ya ndani na nje ya jukwaa, hadithi za mapenzi na changamoto, na hatimaye kifo chake ambacho kilitikisa taifa zima.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi.
Kabla hatujaanza, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na simulizi kali kutoka hapa Afrika Huru.
Asiuache mguu wako usogezwe, atasinzia.
Steven Charles Kanumba alizaliwa tarehe 8 mwezi Januari mwaka 1984 huko mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Akiwa mtoto alionyesha mapema kipaji cha kuigiza na kupenda sanaa ya uigizaji. Baada ya kuhitimu masomo ya sekondari, aliazimia kuingia kwenye sanaa ya filamu licha ya changamoto nyingi za kifedha na kijamii. Kanumba alianza kama mwigizaji katika maigizo ya televisheni, hususan tamthilia kama Jahazi na Dira ambazo zilimpatia umaarufu mkubwa. Uwezo wake wa kuigiza kwa uhalisia, kutumia lugha fasaha na kupelekea hisia halisi kwa watazamaji ulimfanya kuwa kipenzi cha wengi. Kanumba alikuja kufahamika zaidi baada ya kuanza kushiriki katika filamu za Kibongo ambazo baadaye zilipewa jina la Bongo Movies. Miongoni mwa filamu zake maarufu ni She Is My Sister, Dar to Lagos, Black Sunday, Oprah, Johari na Devil Kingdom. Umaarufu wake ulimfikisha mbali zaidi ya Tanzania. Akashiriki pia kwenye filamu za Nollywood nchini Nigeria, akishirikiana na mastaa kama Ramsey Nouah, Ini Edo na Tonto Dike. Hii ilimfanya kuwa kivutio kikubwa Afrika, huku akipewa jina la The Great kutokana na ukubwa na mchango wake. Kanumba pia alitumia kipaji chake kuhamasisha vijana na kupitia kazi zake alihimiza maadili, mshikamano wa kifamilia na mapenzi ya kweli. Licha ya umaarufu wake, Kanumba alikuwa mtu mwenye maisha ya kawaida. Alijulikana kwa kujali familia yake, hususan mama yake ambaye mara nyingi alimtaja kuwa chanzo cha faraja na msukumo mkubwa wa kipaji chake. Alikuwa na moyo wa kusaidia na marafiki wengi walimfahamu kama mtu aliye na upendo na roho ya kusaidia hata wasanii wachanga. Kanumba pia alikuwa mtu wa ndoto kubwa. Alitamani kupeleka filamu za Kitanzania kimataifa na ndoto yake kubwa ilikuwa kuona tasnia ya Bongo Movie inafikia kiwango cha Hollywood. Katika safari yake ya maisha, Kanumba hakukwepa kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na baadhi ya wasanii na warembo maarufu nchini, jambo lililomfanya awe gumzo kwenye vyombo vya habari. Mojawapo ya mahusiano yaliyozungumziwa sana ni ile na Elizabeth Michael maarufu Lulu, ambaye baadaye jina lake lilihusishwa na tukio lililosababisha kifo cha Steven Kanumba. Mnamo usiku wa tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2012, Tanzania ilipokea habari nzito. Kanumba The Great amefariki dunia. Steven Charles Kanumba alifariki akiwa na umri wa miaka 28 tu. Taarifa zinasema usiku huo kulikuwa na mzozo baina yake na mpenzi wake wa wakati huo Elizabeth Michael, yani Lulu, nyumbani kwake huko Sinza jijini Dar es Salaam. Ilielezwa kuwa katika mzozo huo Kanumba alianguka na kupoteza maisha. Baadaye ripoti za kitabibu ilionyesha alifariki kutokana na kushindwa kupumua baada ya kiharusi cha ghafla kilichochochewa na presha ya damu. Kifo chake kilitikisa taifa na maelfu ya watu walihudhuria mazishi yake katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Msanii aliyekuwa bado na ndoto nyingi ambazo hazijakamilika ameaga dunia. Kanumba alikufa akiwa kijana bado, lakini jina lake linabaki kuwa alama ya historia ya filamu za Tanzania na Afrika hata leo. Filamu zake zinaendelea kuangaliwa na kuhamasisha vizazi hadi vizazi. Wapendwa watazamaji wa Afrika Huru, mna maoni gani juu ya urithi wa Steven Charles Kanumba kwenye sanaa ya filamu? Toa maoni yako hapa chini na usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kushirikiana katika simulizi nyingine za kusisimua kama hii.
Nakumbuka wakati natoka Big Brother nilikuwa na interview mbalimbali na watu mbalimbali kwa mle South Africa, lakini wengi walikuwa wananiambia hivi, kwenu watakuwa wako proud kiasi gani juu yako? Lakini kumbe hawakujua huku ninavyosemwa kwamba wengine wamerekodi hadi matangazo kwa ajili ya kunitukana mimi, kwa ajili ya kunidhalilisha. Lakini yote nashukuru, wewe namwachia Mungu. Naipenda Tanzania, ni nchi yangu na nitaendelea kuipenda na nitaendelea kufanya kila niwezalo kwa nafasi yangu kupromote nchi yangu, promote sanaa yangu popote pale nilipo. Pengine hata mchango wangu usipoonekana leo, basi hata nitakapokuwa nimeshakufa utaonekana, au hata udongo na miti vitasema. Umesema watu wame.